Kaka, mambo vipi?
Salama salama Philip. Mi naitwa Elibariki Shami, ni Country Director wa Trade Mark Africa. Naam, kwa hiyo tumekuwa hapa tunajadili namna gani asasi za kiraia vile vile zinaweza kushiriki kwenye ajenda ya soko huru la Afrika.
Nimeipenda sana. Tupe ufafanuzi kidogo tunapozungumzia soko huru la Afrika, maana yake nini?
Soko huru la Afrika linamaanisha Waafrika zaidi ya bilioni 1.2 wanaweza kufanya biashara bila vikwazo. Vikwazo gani? Manake ni biashara za bidhaa kwa kuondolewa ushuru wa bidhaa. Manake Mtanzania anayechukua bidhaa hapa na kupeleka nchini Ghana anaweza kupeleka bidhaa ile bila kuchajiwa ushuru wowote na shirika la mapato la Ghana. Kwa hiyo vikwazo vya vihusuvyo kodi vinaondoka, kodi kwa maana ya kodi zile zinazohusiana na bidhaa za nje. Lakini vile vile kuna masuala mengi zaidi ya husianayo na vikwazo visivyo vya kikodi. Mathalan sheria, sera ambazo ni wezeshi katika nchi zile kwa nchi mbalimbali kupeleka bidhaa zao. Lakini sasa kwa makundi mbalimbali ndani ya nchi, mfano vijana, wanawake, ina maana gani? Kuna program mbalimbali katika soko huru la Afrika ambazo zinatengeneza mazingira bora kwa vijana. Population ya Afrika, wingi wa watu wa Afrika nimesema 1.2 billion plus. Sehemu kubwa ni vijana. Sasa lazima ajenda za soko huru za Afrika zizungumze pia masuala ya usio vijana, na masuala ya usio vijana ni masuala kama ya mitaji, ni masuala ya mazingira bora ya wao kufanya biashara katika mazingira ambayo serikali na wadau wengine ambao wanasimamia hizi biashara haziwazuii. Lakini ni masuala mengine yanayohusiana kuunganisha vijana wa mataifa mbalimbali ili kufahamiana na kujenga trust tunasema, ili waweze kufanya biashara. Lakini kitu cha mwisho, teknolojia, digitization.
Naam.
Digitization ni swala linalogusa sana katika biashara ya kisasa na vijana lazima wawe katikati mwa ajenda nzima ya teknolojia, digital trade tunasema.
Sasa hii unafikiri haitaweza kuathiri sasa kwa namna moja ama nyingine biashara za ndani za kila nchi ndani ya Afrika?
Hapana, actually zitajenga biashara ya ndani kwa sababu nichukue mfano mrahisi, mtu ambaye anauza tuseme viazi mviringo kutoka Mbeya, kutoka Iringa, anavileta kwenye soko la Dar es Salaam. Anaweza tayari akawa na mnunuzi aliyeko Dar es Salaam anayenunua kwa magunia, lakini yule mnunuzi akawa anafanya ukusanyaji wa mzigo mkubwa ili aweze kupeleka nchini Kenya. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake atatoa bei nzuri kwa muuzaji wa viazi kutoka Mbeya kwa sababu tayari ana soko nzuri kule Kenya lenye kutoa faida kubwa. Kwa hiyo biashara ya kikanda inasisimua biashara ya ndani na haipingani na biashara ya ndani.
Sasa tunavyozungumza hivi mtu akasema hilo soko huru la Afrika lishaanza, na hilo soko liko wapi?
Swali nzuri Philip. Soko huru la Afrika hapa tulipo Arusha ni sehemu ya soko la Afrika. Maana yake ni nchi 54 ambazo zimesha saini yale makubaliano za Afrika. Kwa hiyo popote mtu alipo Afrika yuko kwenye ile soko, lakini kinachozungumziwa tu ni kuuza bidhaa katika mfumo wa makubaliano ya kikodi yaliyokubaliwa na wakuu wa nchi zile 54. Kwa hiyo Mtanzania anayeuza bidhaa Kenya, Uganda, Rwanda, akauza Egypt, akauza Ghana, akauza Nigeria, kote huko ni soko huru la Afrika. Kwa kuzingatia tu kwamba anauza kwenye mifumo na taratibu iliyotengenezwa na hizi nchi za kufanya hiyo biashara.